TV. Excellence is our signature.
Na mtazamaji wa UBA TV, kama tunavyosema excellence is our signature, na kama kawaida tumekuwa tukizungumza masuala ya kimichezo. Jina langu ni Mvula Hassan Junior na kwenye kamera yuko mwenzangu Humphrey Cameron kwa ajili ya kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo. Lakini kabla hatujaanza kuzungumza na mtu ambaye tulikuwa naye hapa, nikwambie tu kwamba unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la UBA TV TZ, lakini pia unaweza uka like na kucomment. Na kama unavyofahamu, wiki hii bado gumzo kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa Tanzania timu zetu tatu zipo katika mashindano hayo, na hapa naizungumzia Coastal Union, Yanga, lakini pia na Azam FC. Na nipo na Gharib Mzinga, mtangazaji wa soka wa Azam TV, lakini pia yeye ni mchambuzi wa masuala ya soka na amebobea kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo nipo naye hapa kwa ajili ya kufanya tathmini, uchambuzi wa hizi timu tatu za Tanzania katika mashindano haya ya Afrika. Mzinga, uko vizuri bwana?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tuzungumzie hizi timu tatu kama ambavyo nilivyosema, Yanga lakini pia Coastal Union na Azam FC. Tuanze na Yanga.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba katika ule mchezo ambao wamecheza na Vital'O, wewe ndio ulikuwa mtangazaji, ushindi wa magoli 4 na wanaenda kurudiana tena sasa na Vital'O. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoiona kwenye ile mechi, unaona kwamba Yanga wameshamaliza, kwa maana kwamba wana uwezekano mkubwa wa kufuzu au lolote linaweza likatokea?
Kwenye kutokea lolote, ni kweli lolote linaweza kutokea, lakini kwenye uhalisia, tukikaa kwenye uhalisia, sioni maajabu ya Vital'O kupata bao 5-0 kumuondosha Young Africans. Hayo ni maajabu na ni miongoni mwa stori kubwa ambazo zitakuwepo. Pamoja na hiyo, leo hii kuna rekodi ya Simba Sports kufanya comeback kwenye miaka ya 70 huko. Walifanya comeback ya mabao 4 kwenda kwenye 5, walienda kurudisha ugenini. Maanake Vital'O naye afanye hivyo dhidi ya Young Africans, afunge mabao 5. Sioni kwa kitu kikitokea. Kwa hiyo kimahesabu kwa haraka haraka, Yanga ana asilimia zaidi ya 80 anakwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya pili. Lakini kwa Vital'O wana nafasi ya kushowcase, yani wachezaji kuonesha kitu, ndio fursa ambayo imebakia kwao, kuonesha kitu ili mradi wapate soko. Mpira wa Burundi umeshuka kwa kiwango kikubwa sana, sio miongoni mwa mataifa ambayo yapo kwenye rank zile za CAF. Kwa hiyo sio taifa lao, pia ligi yao ya nyumbani haionekani kwenye television. Tafsiri yake ni kwamba fursa ya wachezaji wao kuonekana kwa asilimia kubwa inasalia katika michuano mikubwa kama hii. Sasa hawa ndo mabingwa wa Burundi, wana kitu gani kizuri ambacho wanaweza kukionyesha katika mechi platform kubwa kama hii? Kwa sababu tumeshashuhudia mara nyingi tu timu za kimataifa zinakuja zinacheza na hizi timu za Tanzania, wanapata fursa ya kuchukuliwa kutokana na kiwango kizuri ambacho walikionyesha wakiwa na timu wageni kwa wakati huo. Kwa hiyo hata sasa hivi naiona nafasi ya wachezaji wa Vital'O kuonesha vipaji vyao, kuonesha uwezo wao ili wapate nafasi ya kuchukuliwa katika ligi ya Tanzania bara, hata kama haitakuwa Young Africans, timu nyingine zinaweza zikawaona na zikawachukua. Kwa hiyo ni fursa tu kwa Young Africans, kwa mimi kwa Vital'O kupata kutumia hii kama platform, lakini ni fursa kwa Young Africans kuongeza mzigo wa fedha, kwa sababu kuna fedha ndani yake hapa, zawadi ya rais, si ndio? Kwa hiyo wafunge magoli mengi manake ili wachukue hiyo. Lakini tofauti na hapo, tukiona Yanga katolewa na Vital'O itakuwa ni miracle football, maajabu ya mpira wa miguu.
Sawa Mzinga, umezungumzia hapo kwamba kuhusiana na wachezaji wa Vital'O kuuza vipaji vyao au unaweza ukasema kujiuza. Kwa jinsi ulivyotazama kwenye ule mchezo wa kwanza, upande wangu mimi naweza nikasema safu yao ya ushambuliaji angalau ilikuwa inaonesha kuwapa shida Yanga. Wewe kwa upande wako labda ni aina gani ya wachezaji ambao unaona kabisa binafsi hawa wanaweza wakasumbua katika mchezo wa pili ama hata kujiuza katika timu hizi za kwetu hapa nchini?
Wachezaji wengi wazuri. Safu yao ya kiungo ina viungo wengi wazuri, akina Hamisi Harerimana, ambaye anatokea upande wa kushoto. Ni mchezaji ambaye kaperform kwenye mechi, kasumbua upande wa kulia katika ile mechi ambapo alikuwa anacheza Kwasi Tola yao, lakini daraja la Kwasi lilikuwa kubwa, lakini bado anaendelea kumpa changamoto. Jordan Mbona ambaye anacheza kama mshambuliaji wa mwisho, msimu uliopita kafunga goli 15 katika ligi ya Burundi. Aliongoza kaongoza kwa goli 22. Yeye yuko katika nafasi ya 4 katika upatikaji mabao. Na katika ile mechi alikuwa anawasumbua sana walinzi wa Young Africans. Kamsumbua Bakari Mwamnyeto, amemsumbua Ibrahim Bacca. Mchezaji ambaye alianza kama striker, baadaye akaenda kucheza kama winga wa pembeni akitokea upande wa kushoto. Ni mchezaji ambaye ana nguvu. Inaonekana hata kama sio kwa daraja la Young Africans, madaraja mengine haya ya ligi kuu ana uwezo wa kucheza. Ukitoa Young Africans, Simba pengine na Azam FC, madaraja yaliyosalia anaweza ka challenge huko. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wana wachezaji wengine ambao pengine siwakumbuki kwa majina, lakini wana wachezaji wengi wazuri. Kuna kiungo wao mmoja anacheza namba 6, anavaa jezi namba 19. Anacheza namba 6. Ni kiungo mzuri sana. Kiungo wao kabaji. Naye pia ana fursa ya kujiuza katika mechi hiyo. First match aliperform vizuri, second match anaweza kuonesha nini. Kwa hiyo kuna wachezaji wapo, ukipick unaona kwa jicho la kitaalamu kuna baadhi ya wachezaji wako nao ambao wanaweza kupata nafasi.
Sawa, kingine labda kwa Yanga, kwa unavyoiona inavyocheza hivi, tuliona performance nzuri ya Chama lakini pia na Dube. Kwenye hii mechi ya pili unaona ni mchezaji gani ambaye anaweza akawa ni nyota wa mechi na hatimaye kuiangamiza kabisa Vital?
Sasa kwenye kesi ya Young Africans wana wachezaji wengi, huwezi ukapoint yupi na yupi, lakini ana namba kubwa ya wachezaji ambao ni bora ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Na kwa asilimia kubwa wana wachezaji ambao mara nyingi wanakuwa bora katika mechi. Stephane Aziz Ki asilimia kubwa, yani siku ambayo hajaperform unazihesabu. Prince Dube kaingia na mguu mzuri, Tongo ameingia anaonyesha kiwango kizuri. Pacome Zouzoua naye alkadhalika. Unatafuta mechi ipi ambayo hakuperform? Mechi nyingi kwa asilimia kubwa ameonyesha performance nzuri. Kwa hiyo na namba kubwa ya wachezaji ambao wana ubora wanaweza kaonesha kitu katika mechi hiyo na wakawa bora, lakini mpinzani ni Vital'O. Yes, kwa hiyo naona kwa daraja la Vital'O kuna wachezaji wengi Young Africans wanaweza wakaonyesha kiwango kizuri zaidi.
UBA TV, excellence is our signature.